الحمد لله، الحمد لله الرحمن الغفار، مقلب القلوب والأبصار، عالم الجهر والأسرار، أحمده حمدا دائما بالعشي والإبكار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار، وأشهد أن محمدا نبيه المختار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الجديرين بالتعظيم والإكبار، صلاة دائمة باقية بقاء الليل والنهار. عباد الله، وجواء الله سبحانه وتعالى atukuke na atukuzwe Allah subhanahu wa ta'ala, sifa kamilifu na njema na stahiki ya Rabbul Izzati wal Jalal. Tunazidi kumsifu na kumtukuza na kukiri ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala alipotwambia walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na mtimize siku hizo ambazo nilizifaradhisha kwenu muweze kufunga kwa ajili yangu na pia vile vile muweze kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kullama salla mu'minun wa anab. Allahu akbar kullama raja'a mudhnibun wa tab. Allahu akbar kullama 'ada al-'eid wa ab. Allahu akbar, Allahu akbar kullama تردد التكبير لله في هذه الأيام المعلومات المعدودات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة حق، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الكريم، أرسله الله للناس أجمعين ورحمة للعالمين. قال عز وجل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Mungu ni mkubwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutazidi kumtukuza na kumuinua Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu anastahiki hilo Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ja'ala Allahu likulli ajalin kitaba. Allah subhanahu wa ta'ala alilijalia kuwa tokeo na wakati wake. Allah subhanahu wa ta'ala amepangilia kila kitu, Rabbul Izzati wal Jalal. Walikulli amalin hisaba, na amejalia kila matendo yana hesabu yake, utahesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'ala ad-dunya mazra'atan lil-akhirah, na Allah akajalia kuwa dunia ni sehemu ya mtu kulima ili kesho akhira uende ukavune matunda yaliyokuwa mazuri, na ukiyafanya mabaya pia vile vile utapata matunda yaliyokuwa mabaya, faida yako itakuwa mbaya. Mja wa Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, najiandaeni, hakika kujiandaa kuliko kuwa kuzuri ni uchamungu, ni mtu kuwa na uchamungu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jiandae, jipambe kwa uchamungu, hakika hiyo ndiyo hazina yako isiyokuwa na hasara mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum fi shahri ramadana, mmekuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wantahat tilka alayamu, na haya masiku tayari yamekwisha. Waqata'tum biha marhalatan fi hayatikum lan ta'uda ilaykum abada, na mmepiga hatua katika maisha yenu tayari. Kuna siku ambazo mmezimaliza, kuna hatua ambayo mmeimaliza kwenye maisha yenu, haitorejea tena kamwe katika maisha yenu, ndugu zangu Waislamu. Wayabqa lakum ma auda'tumuhu fiha min khairin au sharrin, kipi ambacho kimebaki? Kilichobaki ni yale ambayo mliyatanguliza, yale ambayo mliyawekeza, iwe katika heri au katika shari. Masiku yatapita, lakini ulioyafanya tayari yamewekezwa sehemu. Yale ambayo ulioyafanya yameandikwa, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa iwe kheri, masiku yameondoka, lakini kheri yako imebaki. Sawa iwe shari, Masiku yamepita, lakini shari yako imebaki, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo hiyo siku ya Kiyama kila nafsi itakuta yale ambayo iliyoyafanya katika kheri tayari yako hapo, yamewekwa, yako wazi kabisa, yameandikwa, yako hapo, unaonyeshwa mazuri yako ambayo uliyoyafanya mja wa Allah. Wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, na yale ambayo nafsi imeyafanya katika machafu, siku hiyo nafsi itatamani ipate masafa marefu, iwe mbali na ule uchafu ambao iliyoufanya katika maisha ya dunia. Nafsi itatamani iwe nayo mbali, lakini ni ya kwako tu. Tambua ya kuwa matendo yako ambayo unayafanya yawe katika kheri au shari, yataambatana na wewe, utake usitake, utakuwa nayo matendo yako mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Rabbul Izzati wal Jalal, yunabbau al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, mwanadamu siku hiyo atapewa habari, ataonyeshwa yote ambayo aliyoyatanguliza na yale ambayo aliyachelewesha, yale ambayo alipaswa kuyafanya lakini hakuyafanya. Na hiyo siku itakuwa ni majuto, hakuna sehemu ya kujirejea mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'ala Allahu lakum shahra Ramadana, Allah subhanahu wa ta'ala alikujalieni mwezi wa Ramadhani, litarji'u ilayhi bitawbati wal a'mali saliha, ili muweze kurejea kwake kwa toba na matendo yaliyokuwa mazuri. Wa inna amamakum mizanan tuzanu minha hasanatikum wa sayiatikum, na hakika mbele yenu kuna mizani ambayo imeandaliwa ambayo itapimwa kwayo matendo yenu mazuri, matendo yenu mazuri ambayo mliyafanya na yale mabaya ambayo mliyafanya yatapimwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal, fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema pindi ambapo itakapopulizwa baragumu, kiyama kimeingia tayari, kiyama kimefika. Siku hiyo hapatokuwa vinasaba baina yao, haitokuwa baba mama, hakuna ambacho atakachokusaidia mwanangu, hakuna ambacho atakachokusaidia. Vinasaba vitavunjika, yale manufaa ambayo tulikuwa tukinufaika duniani kupitia wale ambao ni ndugu zetu, wale ambao ni watu wa karibu zetu, baba zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu, yale manufaa ambayo tulikuwa tukiyapata kwao, siku kiyama kitasimama, hayo manufaa yatakatika, hakuna chochote ambacho atakusaidia, ni hesabu yako. Kila mtu atakuwa akilia nafsi nafsi, ewe nafsi yangu, ewe nafsi yangu, ewe nafsi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea akisema, faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao mizani yao ya mema itakuwa mizito, mema yao yatakuwa ni mengi, mema yao yatakuwa ni ya kutosheleza na yenye kupendeza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Faulaika humul muflihun, hao ndio ambao watakaofaulu. Waman khaffat mawazinuhu, na yule ambaye mizani yake itakuwa mepesi, mema yake yatakuwa ni machache, atakuwa na maovu mengi huyo. Faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, hao ndio ambao watakaopata hasara, wamepata hasara juu ya nafsi zao, watadumu humo katika moto wa Jahannam. Allah tukinge na moto wa Jahannam. Laqad kanat tamtali'u almasajidu fi salawati alkhams, misikiti ilikuwa inajaa kwenye swala tano ndani ya mwezi wa Ramadhani, misikiti imejaa. Wa indama yansalikhu Ramadhan, na pindi ambapo Ramadhani inaondoka, Ramadhani inakwenda, tayari tumeiaga Ramadhani. Yakhtafi wa yanmahi atharu nnasi minha, tayari yanafichamana na athari za watu zinafutika kwenye misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udhu billahi min ad-dalali ba'da al-huda, tunajikinga kwa Allah kutokana na upotofu baada ya kuwa tumeongoka. Wa na'udhu billahi Min al'ama ba'da al-ibsar, na tunamjikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na upofu baada ya kuwa tumeona. Qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, enyi mlioamini mumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wala tubtilu a'malakum, na wala msibatilishe matendo yenu, msiyavunje matendo yenu ya kheri ambayo mmeyafanya. Mmechoka, umekata usingizi wako kwa ajili ya Allah, umechoka, umeacha mambo yako mengi ambayo unataka kuyafanya na unatamani kuyafanya, lakini umeacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umechoka, umepambana na yale ambayo ni mazito, ulijifosi uvumilie, umepambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iweje leo unakuja kuyaharibu matendo yako? Iweje leo unakuja kuvunja kila kitu ambacho ulichokifanya? Iweje leo unakubali kazi ambayo ulioifanya usioni faida yake? Asili ya mwanadamu alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anapenda kuona faida ya kazi aliyoifanya. Ni jukumu lako kuichunga faida ya ile kazi ambayo ulifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ulijinyima usingizi, wengine wamelala. Ulijinyima kufanya mambo yako ukapunguza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unakuja kuharibu yale matendo yote ambayo uliyoyafanya. Allah anatukumbusha, mtiini Allah na mumtii mtume wake, wala tubtilu a'malakum, na wala msije mkabatilisha matendo yenu, msije mkaharibu matendo yenu. Mmechoka sana, msiharibu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema tena Rabbul Izzati wal Jalal, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha, yule ambaye atakayefanya mazuri ni kwa ajili ya nafsi yake, na atakayefanya mabaya ni juu ya hiyo hiyo nafsi yake, itakuwa ni mzigo juu ya nafsi yake hayo mabaya ambayo anayoyafanya. Kisha Allah anasema wama rabbuka bidhallamin lilabid, na wala Mola wako sio mwenye kuwadhulumu waja wake. Anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine mfano wa hii, anasema man amila salihan falinafsihi, atakayefanya mazuri ni kwa ajili ya nafsi yake. Wa man asaa fa'alaiha, na yule ambaye atakayefanya mabaya ni juu ya hiyo hiyo nafsi yake. Thumma ila rabbikum turja'un, kisha kwa Mola wenu ndipo ambapo mtakaporejeshwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad marrat alaina ayamun wa sa'at, zimepita kwetu siku na masaa, miezi imetupitia na Ramadhani zimetupitia. Ni kitu gani ambacho kimekuja ndani ya fikra yako na akili yako? Ibadallah, aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Wajua Allah subhanahu wa ta'ala, istaghfiru Allah subhanahu wa ta'ala wa anibu ilayhi, muombeni Mola wenu msamaha, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na mrejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad marrat alaina ayamun wa sa'atun wa shuhurun wa ramadanat, imepita kwetu masiku, yamepita kwetu masiku na yamepita kwetu masaa katika maisha yetu, imepita miezi katika maisha yetu na Ramadhani zilizokuwa nyingi zimepita katika maisha yetu. Famadha khatara ala qalbika, ni kipi ambacho kimeshaingia ndani ya nafsi yako? Kitu gani unahisi nafsi yako imeingiza mja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Wamadha tafakkarta min dhihnika wa aqlika, na ni kipi ambacho umefikiria katika akili yako mja wa Allah? Wamadha taghayyarat fi masiri hayatika, na ni kipi ambacho kimebadilika katika msafara wa maisha yako? Kwenye maisha yako kitu gani ambacho kimebadilika? Ramadhani zote ambazo umefunga, jitazame, bado wewe ungaliki yule yule, na wengine ndivyo wanavyozidi kuzamilia katika maasi namna siku zinavyosogea mbele. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab, hakika namna Allah subhanahu wa ta'ala aliumba mbingu na ardhi, ukitazama maumbile Allah alivyoumba mbingu na ardhi na namna usiku na mchana vinavyowapitia waja wa Allah, la ayatin li ulil albab, ni ishara kwa wale ambao ni wenye akili. Siku ikipita, wiki ikipita, mwezi umepita, ni ishara kwa wale ambao ni wenye akili. Ramadhani tumeimaliza, kipi ambacho kimekuja ndani ya nafsi yako? Umefikiria nini kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala? Umefikiria nini kuhusu hatima yako, mwisho wa maisha yako ambao haujui wakati wowote unatokea? Umefikiria nini mja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Wadaan ya Ramadhan, kwa heri Ramadhani, kwa heri Ramadhani, tunakuaga ewe mwezi mtukufu, ewe mwezi wa baraka na kheri, tunakuaga kwa heri Ramadhani. Kunna naqul, tulikuwa tukisema ahlan Ramadhan, karibu ewe Ramadhani. Wakati Ramadhani inaingia, tumeyasema maneno mazuri, Ramadhanu mubarak, tayari tumeikaribisha Ramadhani. Ahlan Ramadhan, karibu Ramadhan. Thumma mahlan Ramadhan, kisha baada ya masiku tunaona siku mbona zinakwenda haraka, tunaanza kusema mahlan Ramadhan, taratibu, nenda polepole ewe Ramadhani, mbona unakwenda haraka, mbona unakimbia? Walana naqul, na kwa sasa tunasema wadaan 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 ya Ramadhan, kwa heri, kwa heri, kwa heri ewe Ramadhani waja Allah subhanahu wa ta'ala. Inna min a'zami aljurmi, hakika katika majanga yaliyokuwa makubwa, an yauda almar'u ba'da alghanimati khasira, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kurejea katika hasara baada ya kuwa amepata faida ya kile ambacho alikuwa akikifanya. Wa baada tilawati alqur'ani hajira, na baada ya kusoma Qur'ani akawa ni mwenye kuihama, akawa mwenye kuhama Qur'ani, akawa amehama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni majanga makubwa sana. Wa baada albirri fajira, na baada ya wema akarejea katika uchafu na mabaya. Haya ni majanga mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kana ba'du salafi yadhharu alayhi alhuznu yawma Eid alfitri, baadhi ya wema waliotangulia, kuna wale ambao walikuwa wanadhihirika kwa huzuni, huzuni inaonekana kwao. Imefika Eidul Fitri, yaumul farahi wasururi, siku ya furaha, siku ya kuchangamka. Wanamuona mwenzao wanahuzunika, ameinamisha kichwa chini, wengine wanalia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamemuona huyo katika wema waliotangulia, ameinamisha kichwa chake chini, huzuni imetanda kwenye moyo wake, tayari huyo amehuzunika mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamuuliza, innahu yaumu farahin wa surur, hakika hii siku ni siku ya furaha, ni siku ya kuchangamka, kwa nini unahuzunika mja wa Allah? Fayaqulu, akasema, akajibu, sadaqtum walakinni abdun, mmesema kweli, ndiyo ni siku ya furaha, lakini mimi ni mja ambaye amarani maulaya, mola wangu ameniamrisha, an amala lahu amalan, niweze kufanya kazi kwa ajili yake. Fala adri ayakbaluhu minni au la, sijui kama Allah ameyakubali matendo yangu, sijui kama ibada zangu Allah amezipokea. Ni nani miongoni mwenu ambaye anaitakidi ya kuwa ibada zake zimepokelewa? Ni nani miongoni mwetu ambaye ana 100% ya kuwa yale ambayo aliyafanya yamepokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Huyu analia kwa ajili ya Allah, anahuzunika kwa ajili ya Allah, kwa sababu hana uhakika ya kuwa matendo yake yamekubaliwa. Lakini wewe unamwasi siku hiyo hiyo, siku ya kufungulia saumu yako, umeandaa maasi ya kumwasi Allah. Kuna wale ambao watakwenda kwenye ulevi leo, kuna wale ambao watakwenda kwenye uzinifu leo, kuna wale ambao watakwenda kwenye wizi leo. Wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama hawa wema waliotangulia walikuwa wanafikiria kuhusu hatima ya matendo yao ambayo walioyafanya ndani ya Ramadhani. Aluyunu allati bakat min khashyati llah, macho ambayo yamelia kwa ajili ya Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Hal taudu ila alharami ba'da Ramadan, hivi kweli macho hayo yatarejea tena kwenye haramu baada ya Ramadhani? Macho ambayo yaliteremkwa na machozi kwa ajili ya Allah, ulilia wewe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, machozi yameteremka machozi kutoka kwenye macho yako. Hivi kweli hayo macho ambayo yalilia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hivi kweli yatarejea kwenye haramu? Hivi kweli yatarejea kwenye haramu baada ya Ramadhani? Hadhihi alwujuhu allati sajadat lillahi ta'ala, hizi nyuso ambazo zimesujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, atatawajjahu aidan ila ghairi llah, hivi hizi nyuso zitaelekea tena kwa mwingine kinyume na Allah baada ya Ramadhani? Nyuso zenu zimesujudu nyinyi ndani ya Ramadhani kwa ajili ya Allah, baada ya Ramadhani kuondoka, mnaelekeza nyuso zenu kwa wengine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na mnamwacha Rabbul Izzati wal Jalal, mnaiacha njia sahihi aliyokuongozeni kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi alqulubu allati khashi'at lillahi fi Ramadan, hizi nafsi ambazo zilinyenyekea kwa Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani, hal taudu lilmaasiyati maratan ukhra, hivi zitarejea tena kwenye maasi tena? Hizi nafsi ambazo zilinyenyekea kwa Allah zitarejea tena kwenye maasi baada ya Ramadhani? Mja wa Allah, yani maswali ya kujiuliza. Wadi'u Ramadhana bilistimrari fi ta'at, yageni Ramadhani kwa kuendelea kufanya yaliyokuwa mazuri na apendayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wadi'u Ramadhana bilhifadhi ala sala, yageni Ramadhani kwa kuhifadhi swala zenu. Wala takunu mimman qila fihim, na msiwi miongoni mwa wale ambao waliosemewa maneno salla wasama wa salla wasama liamrin kana yatlubuhu, alifunga na aliswali kwa jambo ambalo alikuwa analilenga katika maslahi yake, hakumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma qudiya al-amru la salla wala sama, pindi ambapo jambo hilo limekwisha hakuswali tena na wala hakufunga. Wadi'u Ramadhana bilistimrari fi tilawati al-Quran, yageni Ramadhani kwa kuendelea kuisoma Qur'ani, endeleeni kusoma kitabu kitukufu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wadi'u Ramadhana bilistimrari fi al-badri wal-infaq, yageni Ramadhani kwa kutoa na kuendelea kutoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadaan ya Ramadhan, kwa heri ewe Ramadhani. Ibadallah, hadha iduna, hii ni idi yetu, kama qala nabii sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ya kuwa hadha iduna, hii ni idi yetu. Wama adraka mal eid, kitu gani ambacho kitakujuza ya kuwa hii ni idi, mja wa Allah? Walimani lidu, na idi ni kwa mtu gani? Hii ni idi bila shaka, na ni idi yetu, na hii idi inastahiki mtu gani? Nani ambaye anastahiki hii idi, waja wa Allah? Halil idu liman fawata furasa alkhairi wattaat, hivi kweli idi ni kwa yule ambaye aliyeacha fursa za kumtii Mola wake? Hivi kweli idi ni kwa yule ambaye aliziona fursa za kujisogeza kwa Mola wake akaziacha? Wa hal al-eidu liman da'at alayhi sa'atu al-layli wan-nahar, na je idi ni kwa yule ambaye masaa ya usiku na mchana yamepotea kwake, fi anwa'i sayiat wal mubiqat, katika aina ya machafu na mabaya yenye kumwangamiza. Wa hal al-eidu liman ja'alahu wasilatan linufudhi nahwa ash-shahawati al-muharrama, na je idi ni kwa yule ambaye aliyeitumia kuyaendea machafu na mabaya, mambo ya shahawati, mambo ya matamanivu ambayo ameyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fil idi yaqulu an-nasu mubarakun au mabruk, siku ya Idi watu wanasema mubarak au mabruk, umebarikiwa au siku yenye baraka, idi njema, idi yenye baraka kwako mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jiulize swali hili, man alladhi huwa ahlun li hadhihi tahnia, nani ambaye anastahiki kupewa pongezi hiyo? Nani ambaye anastahiki kupewa hayo maneno? Fil idi tashi'u albahjatu wasurur, kwenye idi furaha inazagaa kwa watu. Wa hadha amrun hamidun, na hilo ni jambo lizuri. Walakin man alladhi huwa haqiqun bitakamuli alfarhati wastimrari surur, ni nani ambaye ana haki ya kuipata furaha kwa ukamilifu wake na kuendelea kufurahi na kuenjoy? Nani ambaye ana haki? Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan al-eidu liman Kwa hiyo Eid ni kwa mtu gani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Innahu fi lhaqiqati idun liman ijtahada fi ibadati llah, hakika hii ni idi kwa yule ambaye aliyejitahidi kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, wa harisa ala taqarrubi ilayhi bima yuhibbuhu wa yardahu fi Ramadana wa ba'dahu, na pia vile vile akaharakia kuyafanya kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na anayaridhia ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Huyo ndiyo ambaye anastahiki pongezi zaidi, ambaye alimtii Allah ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani anaendelea katika utiifu, anamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu idun liman rufi'a darajat, hakika ni idi kwa yule ambaye atakayeinuliwa daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasara ila rabbihi aqraba, na akawa karibu na Mola wake, akawa karibu zaidi na Mola wake. Walmaarufu walbirru ila nafsihi ahaba, na wema ukawa unapendwa zaidi kwenye nafsi yake, nafsi yake ikawa inamili katika mema ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Masiku yameondoka, lakini yale ambayo tuliyoyafanya yamebaki katika hazina ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutayakuta mbele ya Allah. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, pindi ambapo amefariki Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Mtume tayari ameondoka, Mtume ameiaga dunia. Abu Bakri alikuwa nje ya mji kidogo, wakati anafika na wakuta maswahaba wanaona kila mmoja hana la kusema, hana neno la kuzungumza. Umar ibn al-Khattab anakwenda kushoto kulia, hasimami wala hatulii. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Abu Bakri anaingia, kipenzi wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Aliyazungumza mengi na mazuri, lakini katika maneno mazuri mengi kabisa aliyazungumza Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, akasema ya kuwa ala man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad atambue kuwa Muhammad tayari amefariki, Muhammad ameondoka tayari, ameiaga dunia. Yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad atambue kuwa Muhammad ni binadamu kama sisi, naye pia ameondoka, isipokuwa ni ujumbe wa Allah tu umepita kwake. Waman kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut, na yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah atambue kuwa Allah yupo hai siku zote na wala hafi. Na nyinyi waja wa Allah tambueni na mkumbuke ya kuwa man kana ya'budu Ramadhana, yule ambaye alikuwa akiabudu Ramadhani atambue kuwa Ramadhani imeondoka, Ramadhani imekwisha, na hakuna ambaye ana uhakika ya kuwa atakutana na Ramadhani nyingine. Uhai ni taufiki yake Allah. Tuna wengi ambao tuliwapoteza kabla ya Ramadhani hii. Sisi tumepewa fursa na Allah, tumecheza, tumepoteza muda waje wa Allah. Yule ambaye alikuwa akiabudu Ramadhani atambue kuwa Ramadhani imeondoka, Ramadhani imekwisha. Waman kana yaabudu Allah, na yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah hayyun la yamut, hakika Allah yupo hai siku zote. Sio kwenye Ramadhani tu ndio unanyenyekea kwa Allah, sio kwenye Ramadhani tu ndio unarejea kwa Allah, sio kwenye Ramadhani tu ndio unaacha maasi mja wa Allah. Rejea kwa Allah, istaghfiru Allah wa anibu ilaihi, muombeni Mola wenu msamaha na mrejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yupo hai siku zote na wala hafi, Rabbul Izzati wal Jalal. Waja Allah subhanahu wa ta'ala, tumswalie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. امتثالا لأمر الله وحبا برسول الله، ونحن نقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.